Nateseka na mawazo, nateseka mtibu we.
Di.
Moka.
Vipi Ngalambe?
Safi Bimindu.
Zatoka siku ile.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Licha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila nilichokutana nacho sio kitu kizuri kabisa.
Kipi iko tena jamani?
Unajua siku ile tulivyozungumza swala la kukutana mimi na wewe, nilikwenda polini kule. Da. Nilikutana na masaibu makubwa sana.
Yapi hayo tena Ngalambe jamani?
Bimindu acha. Yaani sikuelewa ule msitu ulikuwa na shida gani. Nilivyofika kwenye harakati ya kukusubiria wewe, nilikuta nachapwa viboko.
Ah. Ulichapwa na mtu ambao una au ulichapwa na nani? Yani sijakuelewa, nifafanulie.
He Bimindu, nimechapwa na mtu ambaye hafahamiki na simuoni.
Wewe, mbona kwenye himaya yetu hii adimuka inaga mambo ya ajabu? Sije ukawa unanipanga Ngalambe.
Nikupange kwa nini?
Sikuelewi jinsi hivyo unavyoniambia.
Elewa hivyo. Alafu sasa ilitokea sauti kubwa sana kuniambia kwamba kile kilichonikuta nisizungumze kokote, lakini najikuta tu sijui ni mapenzi, sijui ni kitu gani na kuzungumzia wewe ile swala.
Haina shida, ila naomba unisamehe sana Ngalambe kwa kutokuja. Nilipatwa na dharura, ndio maana ile siku nilichelewa kufika na sikufika kabisa.
Sawa, haina shida. Mimi nimeelewa msamaha wako. Nimekusamehe.
Sawa, basi pole kwa hayo matatizo yaliokukuta.
Asante sana. Lakini licha na makutano yote ya mimi na wewe, nitamani kufahamu ile ombi langu juu ya jibu.
Ile ombi. Yaani mpaka sasa hivi bado nalifikiria. Si unajua kwenye himaya yetu hii mimi naogopa. Yaani penyewe nilivyosimama hivi bado nina hofu, naogopa. Kimfano walinzi wa mfalme wakipita pita labda wakitukuta hapa, unafikiri inakuwaje?
Yaani hiyo hofu unayoona wewe upande wako, hata mimi ninayo. Na ndio maana nikachukua jukumu la kukuchukua huko nilipokuchukua, nikulete huku tujifiche, tupate kuzungumza jambo letu mimi na wewe, na sio kitu kingine.
Okay, sawa. Mimi ombi lako nimelifanyia kazi. Nimekubali, ila naomba iwe siri. Yaani asijue mwana himaya yoyote hapa kijijini.
Kwa hilo hata usiwaze upande wangu, maana mimi najua endapo kama tutagundulika adhabu utakayopata ni kubwa sana.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo Bimindu, usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Sawa.
Asante sana.
Nashukuru.
Hai, Mungu anifike.
Mimi naenda Ngalambe, maana nimeacha sijamaliza kazi zangu. Nimekuja tu kwa kuitikia wito wako mara moja.
Haya, haina shida. Sema Bimindu.
Kwa heri. Nini tena jamani?
Mbona hivyo? Hata jamaa
Haya basi.
Vipi bwana Ngalambe?
Salama ndugu yangu bwana Kado.
Haya, niambie zako.
Ah, hapa njema, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo karibuni sana vijana wangu.
Haya bwana, nimekuja na wadogo zangu hapa kwa sababu moja tu. Hapa bana kuna tatizo limetuleta.
Tatizo?
Tena kubwa.
Tatizo gani?
Tatizo lenyewe nimemkuta yule mbea mbea yule wa nani wa mfalme. Katoka kumnong'oneza, yani katoka kama kumpelekea habari.
Yule mshikaji ni chawa.
Tena chawa mkubwa wa chifu. Alafu sijamuelewaga anagawa nini kwanza na chifu yule?
Sijui, alafu hata mlinzi wake Kongwe yuko pembeni. Yeye akaamua kumnongoneza.
Sawa. Hivi kwa mtazamo ukiangalia haraka kuna jambo gani ambalo amezungumzia?
Kwa haraka haraka mimi sijagundua kitu. Ila nimejaribu kuwashauri vijana wenzangu hao. Hii itakuwa ndo ile ile issue ya Mtibu.
Ishu ya Mtibu. Lakini hebu ngoja tuzungumze kitu kwanza. Hivi maendeleo ya kijiji sawa yako vizuri, lakini hivi uongozaji wake uchifu mnauonaje vijana wenzangu?
Yaani kusema kweli Bwana Ngalambe, hadi Bwana Kado kutufikishia hizo taarifa, si wenyewe kwa kweli inatuumiza sana. Kutokana na anavyotupeleka huyu. Unajua sisi wote tuna familia zetu.
Ni kweli
Sasa jambo linapotokea tunafanya kilimo kwa muda mrefu. Unajua kilimo ni kigumu sana. Inakuja kupatikana mazao baada tukae na familia zetu tufanye kwamba tunapangaje biashara zetu tufanye, unakuta mazao yote anapewa yeye chifu.
anapewa yeye.
Kwa mimi na upande wangu na ndugu zangu walivyosema, kwa sisi tumemchoka. Ngalambe, unaonaje kuhusu hili?
Sio jambo baya. Lakini mimi naamini kwenye kijiji hapa tupo vijana wengi. Na tuna mkubwa ambaye kidogo kwa sisi vijana anaweza kusaidia wazo. Hebu ndugu yangu tusaidie kwenye tulifanyaje?
Mimi nilikuwa na wazo na niliwashauri pia ndugu zangu. Wazo langu ili jambo tulifikishie Mtibu, kwa sababu Mtibu yeye mwanzo alienda kwa yule bibi yule mtaalamu yule. Ndio akamwambia kabisa kwamba mama yake kifo chake kashiriki chifu. Umeona? Kwa hiyo tukienda kwa Mtibu na tukiungana tukienda kwa yule bibi, yule bibi nina uhakika 100% anaweza akatusaidia katika hili. Na tunaweza kumwangusha chifu alafu maisha mengine yakaendelea.
Wazo zuri.
Ila tukikaa kimya, uchifu atuendeleza hivi hivi kututumia bila si wenyewe kujiongoza. Na sisi ndio nguvu kazi hapa katika Dimoka.
Sasa tunasubiria nini?
Hapo hapo kwa bibi. Inabidi tusichelewe sana. Kutokana na huyu chifu anatuumiza kishenzi sasa hivi. Madaraka yake yani na binafsi mimi silizwishi nayo. Na sio mimi tu, hata wanaimaya wengine wanalalamika sana. Ila kutokana na uongozi wake na udhibiti wa pale nyumbani kwake pale, kaweka ulinzi mkali sana, ni ngumu kumfikia. Kwa hiyo inabidi tufanye utaratibu tunafanyaje.
Kipato. Kipato. Mimi ninachoona hapa tuendeni kwa Mtibu. Ngalambe, tusipotezeni muda.
Mtibu we, nahitaji haki yangu, nahitaji haki, nahitaji haki yangu, nahitaji haki. Wewe umempoza mama.
Bibi, sisi bwana jukuu zako tumekuja.
Shida gani?
Shida yetu kubwa sisi ni chifu.
Fanyaje?
Chifu anatutumia anavyotaka yeye. Na ukija kuangalia pia kamuua mamake Mtibu
Bila sababu.
bila sababu. Yaani kijiji cha Dimoka anakiendesha anavyotaka yeye. Sasa sisi tumechoka manyanyaso kama vijana wa kijiji hiki. Kwa hiyo tukaona tushirikiane vijana sisi akina Ngalambe, Mtibu na wadogo zangu, tukaona wote bora tuje tushirikiane ili jambo.
Sasa huyo chifu mnamtaka afanyaje? Muondoe?
Hilo kama inawezekana tungeomba pia utusaidie kwa hilo, maana angeondoka ndio ingekuwa bora zaidi, kwa sababu sasa kuliko fikia ni kubaya.
Subiri kwanza nimwangalie kama ataondoka.
Malkia wangu, yaani wewe nakupenda sana tena zaidi ya sana, nitakupenda daima na milele.
Itakuwa vizuri sana bibi, maana da sasa hivi tumechoka kunyanyaswa nyanyaswa.
Ndio simama.
Chifu, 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 chifu. Vipi? Vipi chifu? Chifu, chifu, vipi? Shida nini? Chifu, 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 chifu.
Hapa kazi tayari.
Naona?
Hapo nimekufanyia vizuri sana na hautamuona duniani.
Ah, sawa bibi, maana huyu chifu alikuwa anatusumbua sana kiukweli. Tulikuwa tuna amani kabisa vijana wa kijiji cha Binuka. Na maana kama kaondoka kwenye dunia hii, tutashukuru sana bibi yangu.
Mtavuna, tutakaa sawa.
Ah.
Huyo alikuwa msumu kweli.
Ah, bibi. Bora hata huyu mtu alivyokufa. Maana alikuwa anatupa changamoto kubwa sana sisi vijana.
Jengi kijiji.
Ah, tunashukuru sana bibi yetu.
Nashukuru hata mimi.
Mtibu. Umemuona naye kuisha habari yake.
Ni kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu kila siku kitu kitokee, kwa sababu alikuwa anajifanya mwema sana kwangu, alikuwa anajiona yeye ndo mwamba wa kijiji, lakini hatimaye leo kaondoka kama mamangu alivyoondoka. Ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Namshukuru sana